Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wakenya maeneo mengi ya nchi wanaendelea kuhangaika kutokana na mafuriko ambayo yanashuhudiwa, wengi wakipoteza makao na biashara nyingi zikiharibiwa kutokana na mafuriko. Hata hivyo, serikali imeahidi kuendelea kutoa misaada kwa waathiriwa wote wa mafuriko. Mwanahabari Catherine Imurageta anatupa picha kamili ya jinsi watu wanaookolewa kutokana na mafuriko.
Wananchi wanaendelea kutatizika zaidi kutokana na mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa nchini kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Wengi wakikadiria hasara, wengine nao wakikosa kuendelea na kazi zao. Taswira ni kama hii kwenye kampuni hii ya Karatasi Product Limited kwenye barabara ya Enterprise jijini Nairobi. Maji yalibisha hodi hapa na kusababisha wafanyikazi watano waliokuwa kazini kukwama ndani. Muda mfupi baadaye wanaokolewa kupitia nyuma ya mjengo hii mmoja baada ya mwingine. Wakazi eneo hili sasa wakitoa wito kwa serikali kusaidia kukarabati mitaro ya kupitisha maji taka. Mtaa wa South C Nairobi nao pia haujasazwa, kwani hali ni ile ile. Watu hawa wakiwa kwenye harakati ya kuvuta maji kutumia mbinu zao kutoka jumba hili ili kunusuru hali. Kaunti ya Kajiado, mji wa Kitengela, shughuli za uokozi zinaendelea. Shirika la Msalaba Mwekundu likilazimika kutumia kamba kuwaokoa waathiriwa kutoka upande wa pili baada ya mto wa Msimu kuvunja kingo zake na kusababisha mahangaiko zaidi. Wengineko, watalii kwenye kambi 14 za watalii katika mbuga ya Masai Mara wamekwama baada ya mto Talek kwenye mbuga hiyo kuvunja kingo zake na kufurika kwenye nyumba za watalii. Haya yakijiri, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya Leba amethibitisha kuwa ujenzi mpya wa madaraja 17 yaliyoharibiwa na mafuriko jijini Nairobi umeanza. Amebaini kuwa mito ya Ngong, Mathare na Nairobi ilipasua kingo zake na kusababisha uharibifu. Pia amewataka wananchi kuhamia maeneo salama.
Tumekuwa na seneta na wabunge wote wa Nairobi pamoja na viongozi wa government administration. Tumekubaliana ya kwamba wale walikuwa kwa njia ya maji wasirudi pahali walikuwa.
Catherine Imuragit, KTN News, Nairobi.